Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba moja kati ya couple ambazo zinatrend katika mitandao ya kijamii this time around ni ile couple ya mtu mzima Wolper Stylish pamoja na Young Killer Eric Msodoki all the way from Mwanza, Tanzania, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Young Killer amekuwa ni hip hop artist ambaye ameweza kumaintain ule uwezo wake toka anaanza na ngoma yake ya Diagambe mpaka this time around amekuwa akifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na Wolper Stylish tunamfahamu kama Tanzanian actress ambaye amekuwa akifanya vile vile masuala ya mitindo hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa chini ya carpet siku za nyuma ni kwamba watu wako katika mahusiano, lakini this time around kila kitu kiko wazi kabisa, tayari mchele ushamwagwa katika kuku wengi, na taarifa zote tuko nazo, tutaweza kusogezea kile kitu ambacho kimeweza kuhappen kuhusiana na Young Killer Msodoki pamoja na Wolper Stylish. Hii couple imeweza kujidhihirisha wazi kwamba sasa hivi wako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini licha kwamba wameweza kutuweka wazi ile timu kubwa Tanzania au lebo kubwa Tanzania ambayo ni WCB Wasafi, na wenyewe wamekuwa ni watu ambao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuingilia couple hii ya Wolper Stylish pamoja na Young Killer Msodoki. Sasa nataka nikusogezee na story nzima the way ambavyo imeweza kuhappen. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ikumbukwe ilikuwa ni siku ya wanawake ambapo Young Killer Msodoki aliweza kuposti picha ambayo yuko anamkiss Wolper Stylish na kaandika hivi, yani we mwanamke usiku silali mchana tarime, Happy Women's Day. Comment zilikuwa ni nyingi kutoka katika mitandao ya kijamii. Mtu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz alisema Aunty Ezekiel, alimtaga Aunty Ezekiel akasema na kusalimia tuti yake, afu akapiga makofi. Sasa nataka nikuwekee comment ambazo watu walikuja kureply kwenye comment ya mnyama mkali Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz, yule rais wa Wasafi. Watu waliweza kuja wakamjibu. Mtu ambaye anafahamika kama MC alisema shapita hapo Ngosha. Huyu mwingine akasema nakukubali Simba. Huyu mwingine akamtag Diamond Platnumz afa akacheka. Naendeleza na zile comment ambazo ziliendelea kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Young Killer. Wolper Stylish alikuja akamjibu Young Killer ambaye sasa ni mpenzi wake, akasema hivi, thank you so much for having me Eric. Alafu akawa amemtag Young Killer Msodoki akasema nakupenda pia Ngosha. Vile vile watu waliweza kudondoka hapa na kuweza kuweka comment nyingi au reply nyingi kwenye hii comment ya Wolper Stylish. Babu Tale alikuja akasema Ngosha sema umenasa baba. Alafu Young Killer akaja akamjibu akasema ahaha bosi hapa Kigoma mwisho wa leli, nikishuka labda nipande kobe. Sudi Brown akasema asante Mungu yametimia, Happy Mapenzi Day. Sudi Brown akaja akasema hivi, penzi kikohozi kulificha haliwezi, ongeleni nyote tunawasubiri kwenye red carpet. Queen Darleen akasema abe, akaweka emoji za love afa akaweka fire. No Clean TZ akasema hivi kumbe ni kweli, mimi nilijua ni kombolela tu. Huyu Delicious 14 akasema da, akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine akasema good night, akamtag Jessica TZ akasema njoo huku. Huyu mwingine akasema mwanangu kama utani hivi. Huyu mwingine kasema tunajua ni demo wako, sema tulishapita. Huyu anafahamika kama Konde Music. Huyu mwingine akasema sema zile kopa kopa nitalipa nikiwa na Adija, Mr. Queens for Life. Huyu mwingine akasema leo ndo nimegundua unapofeli kimziki. Huyu mwingine akasema mpeleke mabatini mwanangu. Huyu mwingine akasema kaka tuko busy na BM 33. Huyu mwingine akasema umeenda uchagani tena mwanetu. Huyu mwingine akasema do bro, huyu kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fire pia. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Young Killer Msodoki kwamba sasa hivi ameweza kutambulisha wazi kapo yake. Sasa let us wait and see tuone kuna kitu ambacho Watanzania wameanza kukitaja kwamba huenda ikaja ikawepo ndoa hapa kati ya Young Killer Msodoki pamoja na Wolper Stylish, lakini kwa kitu ambacho amekifanya Young Killer umekuwa ni mwendelezo wa matukio ambao vijana wengi wadogo wamekuwa wakivifanya hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Last time tulimuona rafiki yake ambaye ni Dogo Janja au wengi wanapenda kumuita Janjaro.
Akitoka kimahusiano na mwanadada Irene Uwoya, lakini ndoa yao haijadumu hata zaidi ya mwaka mmoja na nusu, tuliona ikivunjika. Let us wait and see. Tumeona vibenteni wengi hapa wakiwa na lol ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunamuona Minu Calypso, tunaona kina Kusa, watu tofauti tofauti wakitoka na wanawake ambao wamewazidi umri. La sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini ukipita katika ukurasa wa Wolper Stylish utaweza kukutana na story ambazo nataka nikusogeze nazo muda si mrefu, lakini kikubwa nataka nikujulishe kwamba Watanzania tayari washaanza ile kauli yao ambayo imekuwa ikiwakatisha samu au tamaa wale watu ambao katika mahusiano, na ile kauli inasema mtaachana tu. Ukifuatilia vizuri hii kauli imetumika sana kwenye kapo nyingi ambazo zilikuwa zikiexist hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na iliweza kuwa kweli. Kwa mfano hii kauli iliweza kufanya kazi kwenye mahusiano na Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Tanasha Donna all the way from 254 Kenya, lakini this time around tunamuona Tanasha hayupo tena. Tuliona hii kauli ikifanya kazi kwenye mahusiano ya Dogo Janja Janjaro, tunaona tayari hawapo tena wote. Imefanya kazi kwenye kapo nyingi, Kusa na Ruby, mtaachana tu, imekuwa ni kauli ambayo imekuwa ikijidhihirisha sana, lakini this time around wa Tanzania vile vile wameweza kwenda mbali na kuweza kutumia kauli hii. Lakini tumejaribu kupita katika ukurasa wa Wolper Stylish kuona ni kitu gani ambacho amekiposti. Je, ameweza kumposti Young Killer Msodoki au ameweza kufanya nini? Na tukitazama posti ya mwisho amemposti mwanadada ambaye anafahamika kama Dina Marious. Huyu ni Wolper Stylish na akaandika hivi: natamani kuongea mengi sana juu yako kama dada yangu mpendwa, lakini pia rafiki na role model wangu kwa mengi unayofanya, lakini sitoweza kumaliza hapa Insta. Jua nakupenda sana na pia nakupongeza sana, na Mungu azidi kukukuza ukifanyacho. You are the best. Dina afa kama amemtag Dina Marious, akawa amewatag EFM Tanzania, akaweka emoji za love. Watu wengi wameweza kudondoka hapa na kuweka maoni. Lamata akasema nampenda sana huyu dada, akamtag Dina Marious. Halafu huyu mwingine akasema nitumie message DM, sitaweza kusoma ili ni tangazo. Huyu mwingine akasema Malikia. Huyu mwingine akasema tunampongeza pia dada yetu. Haya, kwa wale tunaopenda, sitaweza kumaliza hii comment na vitu vingi. Huyu mwingine kasema kabisa unastahili pongezi, ili ni tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine kasema sana, huyu kaweka emoji za love. Huyu kasema sitaweza kusoma ili tangazo, huyu mtu analirudia sana. Huyu mwingine kasema anafanyaje tena. Huyu mwingine kasema tangu nimeanza kumfahamu huyu dada nimejifunza mengi. Huyu mwingine kasema superwoman. Huyu mwingine kasema wa mfano. Huyu mwingine kamtag Dina Marious kasema kwa kweli anafanya makubwa, sasa ni muda wa taifa kumuona mchango wako katika kunyanyua wanawake. Huyu kasema nampenda sana huyu dada Dina Marious, lakini kani block jamani, sijui kwa nini, na nampenda sana. Huyu mwingine akasema nitumie message, sitaweza kusoma hii tangaza, analirudia sana huyu mtu na anatangaza issue zake ambazo kiukweli si issue nzuri. Huyu mwingine anasema uwe unajibu comment zetu please, Wolper Stylish, akamtag Wolper. Huyu mwingine akasema natamani kuwa kama yeye. Huyu mwingine akasema nice. Huyu mwingine akasema namkubali sana huyu dada. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kuzidropisha kupitia katika ule ukurasa wa Wolper Stylish kufuatia kile kitu ambacho amekiposti. Lakini kitu ambacho tumegundua kwamba Wolper Stylish bado hajamposti mtu mzima Young Killer Msodoki. Je, haya ni mapenzi ambayo yameegemea upande mmoja kwamba Young Killer tu ndo anamkubali Wolper Stylish tu, lakini Wolper Stylish amkubali Young Killer. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini historia inaonyesha kwamba Wolper Stylish amewahi kuwa katika mahusiano na Brown, amewahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, amewahi kuwa katika mahusiano na Harmonize, au wengi wanapenda kumuita Konde, wengine wanapenda kumuita Konde Boy, wengine wanapenda kumuita Jeshi, wengine wanapenda kumuita Mbunge. Pia alikuwa ni boyfriend vile vile wa Wolper Stylish. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya Wolper pamoja na Young Killer. Kama kutakuwa na ndoa tutaweza kujulishwa, kama kutakuwa kuna mambo mengine yanaendelea tutaweza kujulishwa. Lakini kwa niaba ya media tunawatakia Wolper Stylish pamoja na Young Killer mahusiano mema au ndoa njema endapo itakuja kutokea, na tunatakia kila laheri kabisa. Sasa usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section kufuatia hii couple ya Wolper Stylish pamoja na Young Killer Msodoki. Je, wewe unaiona vipi? Itakuwa ni couple ambayo itaweza kuwa consistent au itaweza kusurvive ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba wabongo tumekuwa active sana katika mitandao ya kijamii?
Usisahau kuniwekea maoni yako, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma, na ukishabonyeza neno ni jekundu hapo limeandikwa subscribe, utaona likibadilika rangi lenyewe kutoka kuwa red mpaka litakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. Boom shakalaka.